Ebana, ni katikati mwa jiji la Nairobi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254. Tunajaribu kudadavua mengi ambayo yanafanyika katikati mwa jiji la Nairobi. Jinsi unavyoona nyuma yangu, maafisa wa polisi wanatumia vitoa machozi kuwatawanya vijana ambao wanaandamana katikati mwa jiji la Nairobi, na vile vile kuna baadhi ya vijana hawa ambao wameumizwa na maafisa wa polisi, na vile vile kuna maafisa wa polisi ambao wameumizwa na vijana hawa. Kwa hiyo ni vurugu vya kifimbo cheza katikati mwa jiji la Nairobi, na wakati huu Habari 254 tuko maeneo haya kukuletea mengi ambayo yanatendeka katikati mwa jiji la Nairobi. Hii hata izoom. Hii inashika tu kimpera mpera hii. Ebana, jinsi unavyoona ni kivumbi na jasho kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi katikati mwa jiji la Nairobi. Waandamanaji wamefanikiwa kufika katikati mwa jiji la Nairobi, na vile vile maafisa wa polisi wanajaribu juu chini kuhakikisha kuwa wamewatawanya vijana hawa. Kila mtu sehemu hizi anatoa machozi na vile vile makamasi baada ya vitoa machozi kurushwa na maafisa wa polisi maeneo haya. Kwa hiyo katikati mwa jiji la Nairobi wakati huu ni kivumbi na jasho. Polisi wanakabiliana na waandamanaji ambao wamefika sehemu hizi kuhakikisha kuwa wameandamana. Kwa hiyo nitaendelea kukuletea habari tendeti kuhusiana na matokeo ambayo yanafanyika sehemu hizi. Kwa hiyo usiende mbali, usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Wameregroup.
Na jinsi unavyoona katikati mwa jiji la Nairobi imegeuka uwanja wa vita kati ya vijana na maafisa wa polisi ambao wanahakikisha kuwa vijana hawa wametawanywa. Vijana wanaandamana, ni kivumbi na jasho, tear gas inarushwa, vitoa machozi, ambapo wakati huu vijana wanarusha mawe sehemu hizi na tunajaribu kukimbilia usalama wetu maeneo haya, ndio angalau tuhakikishe kuwa tuko salama kushinda usalama wenyewe. Bana, unaona jinsi mambo yalivyo katikati mwa jiji la Nairobi, na vijana wameamua kuleta vurugu vya kifimbo cheza, na vile vile maafisa wa polisi wanahakikisha kuwa wamewakimbiza vijana hawa na kuwatawanya, ndio angalau wahakikisha kuwa kuna usalama katikati mwa jiji la Nairobi. Bado ni Fazul wa Habari 254, mjomba wako sehemu hizi anahakikisha kuwa amekuletea habari tendeti kuhusiana na matokeo katikati mwa jiji la Nairobi.
Hiyo ni lori ya maji wanapelekea maji. Lakini wanalipua vijana na hata hawana mambo, wamesimama wanawalipua.
Ha?
Wamesimama wameinua mikono tu wanalipuliwa tu.
Serious?
Mtu akisha surrender na hana kitu, tuachane na yeye. Hivyo ndio walipua mpaka hao wasichana wakafaint.
Kuna wasichana wamefaint?
Si unaona, tunakwambia wamelipuliwa tu pale.
Ndio huyo hapa. Ah.
Hao vijana walikuwa peke yao wawili, wameinua mikono, hawana chochote, hawana bana, hawana nini.
Eh.
Eh? What is that? What is that?
Hey.
Pole pole pole. Kaza mguu kidogo. Unasikia uchungu wapi? Hapa. Ndio mguu.
Ama atoe longi.
Kama itapanda atatoa longi. Hapa. Ndio naona uko na bruise. Haya. Mvishie hizi vidole. Hizi. Songesha hizi vidole.
Bana, ni kitoa machozi cha rangi ya zamaradi maarufu kama pink. Sasa waandamanaji baadhi yao wanasema kuwa hii iko na flavor ama utamu wa kile ambacho wanaita strawberry. Sasa niko katikati mwa jiji la Nairobi na bado maafisa wa polisi wanaendelea kuwatawanya vijana ambao wanahusika kwenye maandamano sehemu hizi. Nimefanikiwa kuingia ndani ya jengo moja ambapo kuna baadhi ya vijana ambao wameumizwa zaidi na maafisa wa polisi na vile vile wanapokea matibabu. Bana, unaona jinsi mambo yalivyo katikati mwa jiji la Nairobi. Sasa katikati mwa jiji la Nairobi imegeuka mahame. Kwa hiyo kila mtu ameamua kuenda zake, kwa maana ni vurugu sehemu hizi aisee, kati ya vijana ambao wanaandamana na maafisa wa polisi ambao wanashika doria sehemu hizi.
Hauogi? Hauna uoga sio? Ah bana. Hawa watu watakuumiza mzee. Kuwa makini, watakuumiza hawa.
Kwa hivyo watu ni wengi town?
Sana.
Wako?
Wako kule kule sehemu za juu. Si unawaona pale vijana?
Okay, mimi nishafunga viatu nimeenda.
Sawa. Safi. E bana, katikati mwa jiji la Nairobi kumepamba moto. Maafisa wa polisi wanarusha vitoa machozi kuhakikisha kwamba wamewatawanya vijana ambao wanaandamana sehemu hizi.
Tokeni hapa. Wewe tokeni hapa. Tokeni hapa. Wewe tokeni hapa. Watu watoke hapa, watu news. Tokeni hapa. Mimi mnaona tuko na tear gas, ati mnakuja hapa kutuambia. Tokeni hapa.
Afisa, wewe ni Mkenya kama sisi, usikuwe mkali kwetu. Hakuna
Afisa, wacha tufanye kazi yetu. Kwa heshima yako turuhusu tufanye kazi yetu. Tunakuomba pia sisi turuhusu tufanye kazi yetu bana. Ai.
Tuko nafanya kazi ya kazi yake.
Udadadeki.
Afanye kazi yake, tufanye kazi yetu. Kuna kitu ameibiwa ama amefanyiwa kitu yote.
Kwanza wewe unatukuja.
Kuja Kuja chukua.
Umeiba simu. Umeiba simu pale. Tunakujua umeiba simu wewe.
Bro, there's no point of that argument. There's no point of that argument.
Huh?
No, that doesn't matter. Just keep your calm. Just talk soberly to them, eh? Bro. I know it's overwhelming. It's overwhelming, naelewa. But tulia tu. But stand up for what you think is, you know, is right.
Ikifika time ati wanataka kushika mtu mmoja for no reason, hiyo ni ujinga hiyo. We don't entertain such kind of that.
Unajua hiyo video tumeshika hapo target straight.
Yeah.
That is that one, lazima watafute hiyo video.
Serious.
Tom Mboya amevalishwa mpaka nini?
Eh bana. Ah, amevalishwa reject.
Amevalishwa mpaka reject man.
Ah, Tom Mboya bana nawajibika hapo.
Amewekewa mpaka tear gas hapo.
Ah, mzee. Baba mwanzilishi wa taifa. Ah. Yaani vijana wamepanda hadi kule wakamwekea reject.
Hadi sijui walipandaje hapo.
Kitambo si.
Hapo walipandaje kwa?
Ah?
Ule kijana magoti pale, ule wana mandege hapo.
Serious.
Siko pale ndo wanaendea.
Wanaenda kumchukua? Wanaenda kumchukua?
Ndege, hakuna ndege tatu hapa.
Si tulikuwa hapo, tulikuwa tunachukua video sasa ndio ikarushwa. Ebana, katikati mwa jiji la Nairobi imegeuzwa uwanja wa vita, polisi wakikabiliana na vijana ambao wanahusika kwenye maandamano katikati mwa jiji la Nairobi. Ni vurugu vya kifimbo cheza. Kuna baadhi ya waandamanaji ambao wameumizwa na wanapokea matibabu, na vile vile maafisa wa polisi ambao wameumizwa na vijana hawa baada ya vijana hawa kuamua Kurusha mawe kwa kuwajibu polisi ambao wanarusha vitoa machozi kila kukicha kuwatawanya vijana ambao wamefika sehemu hizi. Unavyoona kule ni kivumbi na jasho, vijana mguu niponye, wanahakikisha kuwa mambo yako sawa. Sasa ili uhakikisha kuwa uko salama kushinda usalama wenyewe, kuna wale ambao wanajitia mnazo, lakini kuna wengine pia wanaamua wanasema, mguu niponye ba. Ndio hali halisi katikati mwa jiji la Nairobi. Ni gari la shirika la Red Cross wamefika sehemu hizi kuwachukua wale ambao wameumizwa kwenye maandamano. Tuko katikati mwa jiji la Nairobi karibu na sanamu ya Tom Mboya.
Philip.
Ni fadhila, usiseme venye mnasema sema mapila tu. Cheni hizo mabuda. Hizo si riba. Ule msi anajifahamu. Wamempiga hapa na tear gas kwa mguu nini? Kwani usifadhi?
Nani tena wanaweza rusha.
Mimi swali langu ni huyu msee alikuwa anafanya nini? Tunakaa na huyu msee hapa polepole. Huyu msee ataenda kuandamana. Mimi niko na mgonjwa hapa ndani. Kidogo kidogo tunarushiwa tear gas ya nini? Tumekaa hapa na huyu Johnson, tuko tu hapa, hata tujafanya anything. Kidogo kidogo tunarushiwa tear gas. Kumaanisha msee ange return hiyo tear gas ingelipuka kwa mguu yake. Alafu niambie, umemwona kwa maandamano? Mimi niko na mgonjwa hapo ndani, alafu
Amepigwa risasi ya kichwa na kukutiwa na hii gari.
Akibebwa akiwekwa hapa ndani. Polisi ananisaidia, hata wanisaidii. Leo ndo niko ready kukufa. Wakipenda waniue. Imagine, like tuko tu na yeye hapa. Hii hata si ati ni stori za jaba msee atakwambia. Mimi nimeona kime happen. Sasa hata una nguvu ya kukimbia kwa sababu uko na mgonjwa hapa ndani, utatoroka uende wapi? Kidogo kidogo msee anaangukia hapa ndani. Niambie, ulikuwa unatawanya kina nani na nimesimama hapo? Ulikuwa unatawanya nani? Nikisimama hapa nilikuwa naandamana, already ushapiga msee ako huku ndani ni mgonjwa, alafu amepigwa hadi marungu, alafu tena mnaongeza tear gas hapa ndo nini ifanyike? Ah, bana mimi siendi mahali.
Kivumbi na jasho katikati mwa jiji la Nairobi. Unaona gari la shirika la Red Cross imefika sehemu hizi kuwachukua baadhi ya waandamanaji ambao wameumizwa na maafisa wa polisi. Kwa hiyo wakati huu maafisa wa polisi wanatumia vitoa machozi kuwatawanya wale ambao wamefika katikati mwa jiji la Nairobi na vilevile kuhusika kwenye maandamano. Kwa hiyo vijana wamesema kuwa ima faima wataendelea kushiriki kwenye maandamano. Hii ni Ebana, ni kivumbi na jasho katikati mwa jiji la Nairobi, jinsi unavyoona. Vijana wanakabiliana na maafisa wa polisi. Shirika la Red Cross limefika sehemu hizi kuwachukua wale ambao wameumizwa, lakini cha kushangaza ni kwamba maafisa wa polisi wamerusha vitoa machozi pale ambapo hawa madaktari wa Red Cross walipokuwa wakijaribu kuwachukua baadhi ya waandamanaji ambao wameumizwa na maafisa wa polisi. Kwa hiyo ni kinaya ya hali ya juu, kinaya ya kupitiliza.
Hii ndio sasa wanaita helter skelter.
Crowd management.
Ah, crowd management. Kudhibiti hawa vijana itakuwa ni mtihani hawa.
Afande, si kwa ubaya, wacha nikuulize off the record. Hii tear gas haina nini? Haina kitu. Hii kitu si tear. Ile tear gas ulikuwa unapata ma 2007 huko na 2020, nini, 2017.
Vanilla ama strawberry.